Wakenya ebu amkeni. Najua nimekuwa nikiwawarn nikiwaambia msiwahi envy anyone because you don't really know people until you know people. Mnaona kama ni mchezo. Niko ushago. Ndio nimeamka na kula breakfast. Kuna maziwa hapa, kuna mkate ya block na kuna avocado. Maziwa ni fresh kutoka kwa ng'ombe, imekamuliwa asubuhi. Sasa sikia. Kumbe mmekuwa mkisifu Wasomali ati tukisema ati Wasomali ati wakitu lecture vile wanakuwaga na pesa, ati Wasomali kwani mnafanyanga nini? Mtu anajiuliza mpaka for iPhone ni kama kitu hakuna. Ati wanataka kutuambia ati ni vile wanaomba Mungu sana, ati wanaomba Allah. Mpaka Wakristo wengine wana join Uislamu juu inaonekana ndiko Mungu wa ukweli yuko. Guess what? Shock me. Shock me, I shock you. Kumbe Wasomali tumekuwa tukidhani ati ni culture fulani kama yenye inakuwaga ati na Wahindi ati ni vile wanapendana sana, wanainuana, ati Wasomali wanafanyaga kazi pamoja, but guess what? Kumbe pesa yote ya Wasomali ni ya kuiba. Kumbe pesa ya Wasomali ni ya kuiba wadau. Wameshikwa US, wameishi kudefraud government system ya US. Especially hizi vitu za zenye ulikuwa unasikia zikifungwa za NGOs na sijui system ya government ya inaitwa nini? Hii system ya kusupport watu wenye wako less fortunate US, Wasomali ndo wamekuwa wakidefraud hiyo system. Wame defraud sijui bilioni ngapi dollars, my friend. Saa hii wanatafutwa na kumepatikana kuna a lot of that money iko Kenya na imejenga ma apartments Kilimani na Eastleigh na wapi. Na ndio maana unaonanga Wasomali wakisha kuja na hiyo pesa huku, ati wanaenda kule wakiwa refugee, wanaenda wana set up system, wanajifanya wako na daycare. So daycare unaona sasa inafundiwa na serikali. That's how they have been defrauding the US governments of their tax dollars, my friend. Ama ni dollar taxes. Ebu imagine. Wasomali ni wezi. Who would have thought? Hawa watu wanaomba mara 20 kwa siku ni wezi. Ha! Alhamdulillah, alhamdulillah za takataka. Ati mkifanya watu wafeel ni kama we are not doing enough. We unaona ile pressure Wasomali wanakuwa nayo ati vile wako na pesa na unashangaa aje. Wasomali wako aje na pesa na wenye wako Mogadishu hawana. Yaani Somalia Wasomali wanateseka. But Wasomali wenye wako outside Somalia wako na pesa kama wezi mpaka wanapea other communities low self esteem. Ati mnadhani ni vile hamkuagi na umoja. Wapi? Kumbe hii kuweka biashara kama familia sio ati ni juu wanapendana, sio ati ni juu wanaweka biashara kama familia ati juu ati that's their culture. Hapana, ni juu one of them amefaulu US, anataka kuondoa familia yake Somalia, anawatumia whatever means, wanakuja Kenya ndo wakuja wasafishe. Si ati wanakujaga kama familia juu ati ya upendo, wako hapo kuosha, ni wash wash. Hizi biashara wenye unaona ziko kila mahali ni wash wash. That's why nimesikia mtu mwingine akisema ukienda Eastleigh huwezi hawakubaliki pesa ya simu ni cash. Unajua kwa nini? Juu anataka ionekane ni biashara inauza. Kumbe ni pesa ya US wanaosha. That's why Msomali akifanikiwa aende US kama refugee, anaenda anafanya wash wash, anafungua hizo daycare nini kudefraud serikali. Alafu anatoa watu wao wenye wako Somalia wanapitishwa Kenya. Unanielewa? Wakishapitishwa Kenya, sasa wanakuja huku kama businessmen. Na unashindwa aje? Hao watu wanatoka Somali na wanakuja na capital ya biashara. Kwani Mogadishu, kwani Somali kuna pesa inatoshaje? Na watu wenye wako Somali wanaona vizuri, they are not living, they are not okay. Fikiria hiyo mambo. Wanaletangwa kuosha pesa. That's why mtu ataleta watu wao wote ndo juu ndo watu wanaweza weka siri. So unasikia mtu akishafaulu kwenda kule na akuwe US na aweze kudefraud serikali, anachukua familia yake yote ndo wamuoshe pesa juu yao ndo watu wanataka siri. Mimi shindeni hapo. Msikuwahi kuwa na pressure na anybody, wewe ishi maisha yako. Ishi maisha yako na mtu asiwahi jifanya na usiwahi feel vibaya mtu akijifanya ni kama yeye ndo anajuana na Mungu kukuliko. Mungu ni wa kila mtu nikwambie. Na kila mtu ako na faith yake. Sawa? Sasa watu wamekuja wakateka Mungu nyara. Wanafanya vitu zingine huku kando, but wanakuja ukiwauliza ni God maze, ni God maze, ara, anga sijui nini. People have decided wateke Mungu, Mungu ni wao. Mpaka wanafanya wengine wa feel ni kama wao ndo sinners juu sasa wengine ndo wanafaulu. Na ukiwauliza wanataka kujifanya ni Mungu. Mungu anatumika kama shield ya kujificha siku hizi.
Watu wenye wanafanya maovu ni wao ufront Mungu sana kama yeye source ya nini, success yao. Whereas watu wanafanya vitu huku nje, wewe nani angeamini ati Wasomali ni fraudsters? In your wildest dreams mtu akuja kwambia aje, we hamka, Wasomali ni fraudsters, wanafanyaga wash wash like one ni Waislamu. Waislamu wanakuwa kwa honest people. That's what you know because that's how they present themselves. Kumbe under the carpet, brother. Umesikia? Wanaenda wanajifanya wako na daycare, na unajua wameishi kudefraud hiyo system for ages, na US haijawahi notice, na si US ili notice kwanza, ni TikTok, ni hawa content creator. That's why unasikia kila mahali tunaenda na simu, unasikia mtu akikwambia hatutakii kamera huku because people are doing fraud. Why I said that people are afraid, na sio hukuenda kwa mtu kwa nyumba kumchungulia kwa dirisha ukimfilm. Why are people so afraid of cameras? That ukitembea mpaka na barabara, mtu anatoka kwenye anatoka atakuwa kuambia mbona unaturecord? Unajua kwa nini? People, watu ni wezi. Ni watu wachache sana hufanya vitu legit. Because kama anatembea town na nione mtu anatembea akirecord, akijirecord, akirecord whatever, inanibother aje na mimi hatuko na hata kama napita sinapita tu. Unanielewa? Sasa ndio niende nikamconfront ati nimetokea kwa picha yako, futa, nifute, nani amekupea ruhusa? Unarekodi watu bila ruhusa. Unaona, ukiona watu wako na hiyo issue, wako na hiyo complications, hao watu si watu straight, si watu legit. They do things zenye wanafikiria utawaanika. Mimi nakwambia, oh, they are doing something wrong. Why is it that people wanafia kamera hivi na haiwahusu? Ati mtu akisha notice kama ametokea kwa kamera yako kidogo na una vlog, anakuja kuconfront utoe, because watu ni mikora, my friend. Watu ni mikora, watu wafanyi biashara legit huku nje. Na sasa hiyo fraud ya US imediscoveriwa na sijui ni YouTube ama nitamuita aje, ni content creator. Ameenda akiuliza hizo daycare, anaenda anagonga gonga vile zimeregistiwa kwa serikali, anaenda anagonga gonga for content, anaenda anagonga gonga, anapata ni Wasomali wako huko, ana Msomali anamuuliza wapi watoto, since hii shule yako inasema iko na watoto 120, watoto 200, where are they? Ni mchana literally, hakuna nothing. Na hawa Wasomali wanaenda wanakomboa block mzima US ati ni daycare, kumbe ni kuibia serikali ya US, my friend. Sasa wanatafutwa na FBI. Sasa mtakuja kuona vile kwanza economy ya Kenya itatingika juu wanakujia hizo mali, hizo mabuilding zote ziko Eastleigh na Kilimani na wapi, FBI inakuja kuconfiscate. Hatuwezi pumua huku juu ya Wasomali. Although mimi sinaga pressure, mimi sinaga pressure because I always know I'm not supposed to envy anyone. Kila mtu ako na maisha yake. Wewe kama ulifollow hiyo barabara ukaomoka, that's your path. That's not my path. Bora sana pressure, we can't be the same, bro. Sasa mtafute role models wengine juu wa Somali. Alafu the fact that wamejulikana ni kumaanisha, umesikia huyo kuna mwanamke fulani anaambiwa this year ame receive $2.6 million. 2.6 million, guys. Hiyo ni kumaanisha ni milioni 200 na last year ali receive the same. Kwa hivyo every year she received the same amount, 200, over 200 million za Kenya, over 260, tuseme 280 million every year. Every year 280 million fucking shillings. Na sasa ni kumaanisha hiyo source of fund itafungwa, kumaanisha sasa Wasomali watakapitia, especially kama wealth yao itaconfiscate na hajaficha mahali haitapatikana, ni kumaanisha watasota sasa, watachotwa kila kitu. Wasomali watasota huku nje, mtakuwa mkiwapea msaada, nyichezeni tu juu. Sasa biashara zenye unaonaga wameweka mingi, unaona kila Msomali ana biashara ni za kuosha pesa. They need as many people as possible, so they take all the community na wanajua what they are doing so that we keep the secret. Unajua kila Msomali ako na biashara, kumbe ni za kuosha do. Juu nayo hii do ni mingi. Kama huyo ni mwanamke mmoja ana receive 280 million every year, na ni wengi, si mmoja, wenye wote wako US wana defraud serikali. Imagine kusota, Wasomali watasota kama watachotwa. Mtakuja kuniuliza. Never envy anybody. Hata upate ako na ndege, airport yake, don't envy anybody. Don't oh. Nimekuona. Things are not what they seems. Inakuwa mbaya.